Awali ya yote, kwanza tuanze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia afya, ametujalia kila kilichokuwa kizuri mpaka leo hii tumeweza kukutana katika sehemu hii. Lakini cha pili, nipende kuushukuru uongozi wa TAMPRO kwa kukaa, kuthubutu na kuratibu mafunzo haya, kwa sababu siku zote tunasema elimu ndio ufunguo wa mambo mengi. Hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kabisa hawezi kuwa sawa waliosoma na wasiosoma. Wenye akili ndio wanaweza kutafakari. Kwa hiyo kitu mlichokichukua na kufanya maamuzi, yani ni jambo la msingi sana ambalo limesisitizwa kwenye kitabu chetu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu cha kwanza kabisa alipokuwa anashushiwa utume, alipokuwa anashushiwa aya ya kwanza kabisa kushushiwa, aliambiwa Iqra, soma, kwa sababu kwenye elimu ndipo kuna maarifa ya kufanya mambo mbalimbali. Lakini cha pili, nipende kuwashukuruni nanyi ambao najua mna kazi, si ndio eh? Mna shughuli nyingi, kina mama wenzangu, na mimi ni mama, najua kabisa kuna watu ambao hapa hawajaandika malengo. Nimesikia mwalimu, sio kwamba walifanya makusudi, najua kabisa kuna shughuli ambazo zinawaweka bize kiasi ambacho huku nataka na huku pia unafanyaje, unataka. Lakini sasa hakuna namna, tunagawa muda, lazima tuangalie majukumu ya lazima tuyafanye na yale ambayo yanaweza kupumzishwa kidogo tukayapumzisha, ili tuweze kwenda sawa na maisha namna yanavyotaka. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana na nimefurahi sana, na siku zote mimi ninapoona wamama wenzangu wanasoma, yani ninakuwa na furaha na uchungu sana, naweza kujitolea kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda pamoja, kwa sababu najua namna gani ambavyo tunapambana, namna gani ambavyo baadhi ya mambo yanafeli kwa kukosa nini? Elimu. Kwa hiyo mmechagua kitu kizuri sana na mpo kwenye njia nzuri, na mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini kabisa yale malengo ambayo mmejiwekea yatafika kwa uwezo wake. Kwa hiyo jamani, tujisikie vizuri. Mimi nimeshatambulishwa kwa majina, naitwa Madam Salma Mzala. By professional mimi ni mwalimu, ni mwalimu wa biashara, ni mwalimu kuhusiana na masuala mazima ya fedha, lakini mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo mimi ni mwalimu by professional na ni mwalimu kwa maisha, kwa sababu binadamu wote ni walimu, si ndivyo eh? Yaani unapozaliwa tu, uwe mwanamke uwe mwanaume, wewe ni nani? Ni mwalimu, kwa sababu unatakiwa uelekeze watu kufanya mema na kuyaacha mabaya, na uwafundishe namna gani ambavyo wanatakiwa kuyafanya mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata sisi hapa sote ni nini? Walimu, ila sasa tumezidiana kwamba mimi ni mwalimu kwenye kitu gani? Kazi ya ualimu wote tunaifanya, sawa eh? Nyumbani huko tunawaelekeza watoto namna ya kupika, tunawaelekeza tabia nzuri. Zote hizo ni kazi za nani? Za mwalimu. Na mitume yote yote walikuwa walimu. Kwa hiyo mimi naitwa Madam Salma Mzala, kama alivyonitambulisha hapa, ni mwalimu lakini pia ni mjasiriamali mwenzenu, na mimi pia najifunza kutoka kwenu. Nimekuja hapa kufundishana, sijaja tu kufundisha. Naamini nyinyi mnayo ambayo mnayajua, si ndio eh? Kwa hiyo nitaomba ushirikiano wenu pale ambapo tutakuwa tunaulizana maswali, basi tusiogope kujibu. Uzuri hili darasa tunaliendesha kiutu uzima, hakuna fimbo, hakuna kuzomeana humu, ila tunakumbushana, sawa eh? Kwa hiyo tuwe huru kuuliza maswali sehemu ambayo unaona hauelewi, kuwa huru kabisa kuuliza. Lakini mwisho wa yote niseme mimi ninafurahi sana ninavyoona na mnavyokuja kusoma, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika bila ya kuwa na elimu. Na siku zote mabadiliko yanaanzia wapi? Kichwani, alafu ndio yanakuja kwenye utendaji. Hata biashara tunaanza kuitengeneza wapi? Alafu sasa ndio tunaipeleka kwenye uhalisia. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi ninashukuru kwa kupata nafasi hii, na nimesikia hapa kuna baadhi ya mambo ambayo mwalimu ameyakumbushia na mimi nilikuwa napenda nianze kuyakazia. Jambo la kwanza, sijajua semina ambazo mlizopita mmejifunza vitu gani, lakini mwalimu alianza na kitu cha msingi sana. Swala la kwanza aliyasema kila mmoja aandike nini? Malengo.
Jambo lolote bila ya malengo haliwezi likafanikiwa. Sawa eh? Jambo lolote bila malengo haliwezi likafanikiwa. Lakini pia jambo ambalo linaandikwa huwa linakumbukwa mara nyingi. Faman kataba hafidha waman hafidha farra, yaani aliyeandika amehifadhi, na aliyehifadhi ni rahisi kufanyaje? Kukumbuka. Kwa hiyo kitu chochote ambacho ukikiandika, yani hicho umekiandika kwenye daftari, lakini pia na umekiandika wapi? Kichwani. Na wenzetu ndio sehemu ambayo wanatupita sana swala zima la kuandika. Ni muhimu kabla hujaanza jambo lolote uanze kuandika malengo. Yaani andika malengo, kwa sababu itakusaidia kwenye nini? Itakusaidia kwenye kujipima, itakusaidia katika kufanya tathmini, lakini pia itakusaidia kuona kwamba je, mbinu mikakati unayoitumia unaweza ukafika au ubadilishe nini njia. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uandike malengo. Lakini kitu kingine cha msingi na cha muhimu, nia. Cha msingi ni nini? Nia. Mimi naamini hapa wote tuna nia, si ndio? Na ndio maana tumefika. Na kuna hadithi inasema kwamba innamal amali wa innama likulli mrii. Yaani kitu chochote ukikitilia nia na ukakitilia juhudi, Allah huwa anafanya wepesi kukifikia, na ukiwa umeandika nini? Malengo. Kwa hiyo wale ambao bado hatujaandika malengo, naamini kabisa kuna shughuli nyingi, kuna mambo mengi ambayo tunayapitia, lakini wapenzi, tujitahidi kuyaandika kwa sababu mwisho wa siku tutafanya tathmini ili tujue kwamba je, hatujafika hapa kwa sababu gani? Au tupo hapa kwa sababu gani? Au ninakaribia kufika, au nimeyafikia sasa kitu gani ambacho natakiwa nikifanye. Kwa hiyo malengo yatatusaidia sana katika kuweka tathmini ya yale ambayo tumeyaazimia. Wangapi ambao tayari wameshaanza kufanya biashara? Wangapi ambao tayari wameshaanza kufanya biashara? Mashaallah. Wangapi ambao wanatarajia kufanya biashara? Wanatarajia kufanya biashara. Mashaallah. Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi, sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahala. Jambo jepesi huwa linakuwa gumu kwake na gumu huwa linakuwa jepesi. Kikubwa ni nia. Kwa hiyo kama tunatia nia, wale ambao tumeanza kufanya biashara niwapongeze, na wale ambao hamjaanza kufanya biashara, naamini baada ya haya mafunzo tutaanza kufanya nini? Biashara, kwa sababu matatizo yapo mengi, fursa ziko nyingi. Kwa hiyo tutajifunza namna gani ambavyo tunaweza kuziona fursa na mwisho wa siku fursa tukazibadilisha kuwa biashara ili tuweze kuyaendesha maisha yetu. Sawa eh? Kwa sababu haya maisha bila ya kufanya biashara kutakuwa na changamoto, kwa sababu hata aya za dini zinaposema tupiganie dini inaanza fi amwalikum wa anfusikum. Kwa hiyo yawezekana una nia nzuri, lakini ukikosa mali hauwezi ukaipigania dini vizuri. Kwa hiyo lazima tutafanya biashara ili tuweze kujikidhi maisha yetu, lakini pia lazima tufanye biashara ili tuweze kusaidia yale mambo ambayo yanahitaji nini? Pesa. Sawa eh? Kwa hiyo karibuni sana kwenye darasa. Mimi leo nimepewa mada hapa ambayo tutaanza nayo. Tutaenda kuangalia kwanza dhana nzima ya ujasiriamali. Mjasiriamali ni nani? Yaani lazima tumjue mjasiriamali ni nani, na hapa ndipo utapoanza kujiangalia, je, wewe ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara? Kwa hiyo dhana nzima ya ujasiriamali, mada yetu ndiyo tutakayoenda kuzungumza kwa leo, na baada ya hapo tutapita kwenda kuangalia tofauti kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Kuna tofauti gani kati ya mjasiriamali na nani? Na mfanyabiashara. Na mwisho wa siku tutaenda kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukafanikiwa wewe kama mjasiriamali. Sawa eh? Kwa hiyo karibuni darasani, twende kujifunza dhana nzima ya ujasiriamali. Lakini kabla sijaanza darasa, kama nilivyosema kwamba mimi ni mwalimu ambaye nimesimama hapa mbele, lakini nyie sio kwamba hamna kitu kabisa. Naamini mnacho.
Kijua. Kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akanikumbusha, yawezekana nimesahau, maadamu huwa nasahau wakati mwingine, dhana nzima ya ujasiriamali. Kama kuna mtu mmoja anaweza akanikumbusha itakuwa ni vizuri. Yeye anapolisikia neno ujasiriamali, yani anakuwa na fikra gani katika akili yake? Tunaweza tukapata huyo mtu ambaye anaweza akatupitisha kwenye dhana nzima ya ujasiriamali. Wafanyabiashara wapo? Basi mmoja anikumbushe dhana nzima ya biashara. Biashara ni nini? Yes. Ninaposema mimi ninafanya biashara, yani unafanya kitu gani? Sawa. Vizuri sana. Huyu hapa amesema ni kaa chini. Asante sana. Amesema ni kitendo cha kununua na kuuza bidhaa na kupata nini? Faida. Lakini dada yetu kule ametuambia kufanya biashara ni kitendo cha kuangalia matatizo yaliyopo na mwisho wa siku kuyatafutia suluhisho, si ndio eh? Alafu baada ya hapo ndio tunapata nini? Faida. Wote wamejibu vizuri na tunaelekeana kwenye dhana nzima ya biashara. Sasa mjasiriamali ni nani? Mjasiriamali ni nani? Ehe. Jamani, wote wanaojibu majibu humu yapo sahihi. Tusiogope kujibu majibu. Ehe. Ujasiri wa kutafuta mali kwa halali. Vizuri sana. Mwenzetu, ehe, unaendelea? Haya. Jamani, mwenzetu amesema dhana ya ujasiriamali ni ujasiri wa kutafuta mali kwa halali. Sawa eh? Sasa na mimi naongezea, tunaposema tunafanya biashara ni tofauti na kufanya ujasiriamali. Tuelewane kitu kimoja hapa. Unaweza ukawa mfanyabiashara lakini usiwe mjasiriamali. Sasa hapa ndo tunataka tuangalie tofauti iko wapi. Yaani kuna mtu anaweza akawa mfanyabiashara lakini asiwe mjasiriamali. Lakini mjasiriamali anaweza akawa mjasiriamali na vile vile akawa mfanyabiashara. Kwa hiyo tunaposema tunafanya biashara, biashara maana yake ni kitendo kile cha kununua na kuuza. Mwisho wa siku tunategemea tupate nini? Faida. Kwa mfano, mimi hapa labda nimeenda sehemu nimekuta kuna machungwa yanauza, sawa eh? Na nina msingi ambao ninao kwenye mfuko wangu, na yanunua yale machungwa, alafu nimefika sehemu nimeona kuna uhitaji wa yale machungwa, ninayauza. Labda nimenunua shilingi 100, alafu nikaenda kuyauza shilingi 100. Kwa hiyo pale ninapouza unaona kuna faida imepatikana shilingi ngapi? Ya 50. Kwa hiyo tayari pale mimi nimeshafanya nini? Biashara. Sawa eh? Lakini tunaposema mjasiriamali, mjasiriamali yani ujasiriamali ni kitendo sasa cha kuangalia matatizo au fursa zilizopo. Yani mjasiriamali anaangalia, kwa mfano hapa tuko darasani, sawa eh? Yani mjasiriamali anaangalia hapa watu waliopo hapa darasani, anaangalia kwa mtazamo wao hapa kuna kitu wanahitaji, sawa eh? Sasa kile kitu mimi ninakianzisha, sawa eh? Sasa nikikianzisha maana yake kilikuwa hakipo. Kama ni biashara, kama ni kuanzisha huduma au bidhaa, baada ya kukianzisha, kwa sababu wale nishaona wana matatizo, watalipia. Wakishalipa tayari, maana yake sasa tunaingia kwenye biashara, maana yake moja kwa moja mimi nitapata nini? Faida. Kwa maana yake ni kwamba mfanyabiashara yeye anaweza akaanzisha biashara ambayo tayari ipo kwa kuona mtu mwingine anaifanya, lakini mjasiriamali yeye ni mbunifu, anaangalia fursa iliyopo katika lile eneo, alafu anaanzisha au anaboresha katika kile kilichopo. Tunaona tofauti hapo? Tunaona tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali. Yaani yeye kwanza anaangalia hivi ile eneo lililopo hapa, hawa watu wana shida gani? Hawa watu wana matatizo gani? Nikiwaletea hapa kama ni huduma au bidhaa nikianzisha, lazima watafanyaje? Watanunua. Kwa hiyo baada ya hapo sasa anaenda kwenye kutoa kwenye fikra aliyokuwa nayo, anaenda kwenye utekelezaji wa kuanzisha kile kitu. Sawa eh? Anaondoa tatizo. Sasa ukishaondoa tatizo, mwisho wa siku watu watafanyaje?
Watakulipa. Kwa hiyo mjasiriamali anaweza akaanzisha kitu kipya au akaangalia kilichopo akaboresha. Sawa eh? Kwa mfano kuna mmoja anauza maembe. Anauza maembe. Lakini kwenye uuzaji wa maembe, maembe si matunda ambayo yanakaa kwa muda yanaharibika eh? Sasa mfanyabiashara ataishia hapa, anunua maembe anaweka. Baada ya siku 3 siku 4 yanaharibika, anatupa, sawa eh? Mjasiriamali anasema hapana, yani haya maembe nayanunua hapa nayauza baada ya siku 6. Nikiona tayari yanaelekea kuharibika nayabadilisha haya maembe nayapeleka kwenda kwenye nini? Kwenye juisi. Yani anakuwa very creativity, yani mbunifu. Sawa eh? Kwa hiyo mjasiriamali yeye anakuwa na extra thinking, anakuwa na maono ya mbali, anawaza kwamba hiki nikifanya kitu hiki, nikikipeleka hapa watu hawatokihitaji, na nikishakipeleka hapa nitakuwa nimetatua tatizo gani? Na mwisho wa siku mtu anapotatuliwa tatizo lazima afanyaje? Akulipe. Sawa eh? Tumeona tofauti hapo? Tumeona tofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikawa mfanyabiashara kutokana na msingi, lakini nikashindwa kufanya ujasiriamali kwa sababu yawezekana mimi nimeona Mwajuma anauza nguo, mimi ni mfanyabiashara sasa sina msingi, na mimi naenda kufungua duka la nguo, naweka nguo, nauza. Lakini mjasiriamali ana think beyond kwamba hapana, siwezi nikafungua duka nikauza, mimi nitafanya extra zaidi. Mimi kabla ya kufungua duka nitaenda kupambana kuangalia kwamba hizi nguo nitaenda kuziuzia wapi na namna gani ambavyo nitaweza kuwafikishia wateja hii bidhaa. Sasa yule mwingine anasubiria dukani, mjasiriamali yeye anasema sasa mimi ukishanunua nguo nitakufanyia na nini? Delivery. Unaona eh? Anarahisisha, yani anaangalia tatizo lililopo. Yawezekana hapa wateja hawaji dukani kwa sababu muda hawana. Sasa mimi nitafungua labda online store, nitakuwa natangaza bidhaa zangu, nitakuwa hata na role model ambao wanavaa, sawa, ili kuwahamasisha watu waone ninachokiuza. Lakini baada ya hapo nitawasiliana na mteja nihakikishe kwamba ana changamoto gani, usafiri nitaifikisha mpaka sehemu alipo. Kwa hiyo mjasiriamali siku zote sifa yake ni mbunifu, anaangalia tatizo lililopo, the gap between, katika biashara ambazo zimeanzishwa hapa kuna gap gani ambalo mimi naweza nikaliongezea likawa na thamani zaidi, biashara yangu ikauzika kwa wingi. Sawa eh? Kwa hiyo lazima mjasiriamali awe na fikra, awe mbunifu, awe na maono ya biashara yake. Lakini mfanyabiashara yeye anawaza buying, selling, get profit, kununua, kuuza, kupata faida. Na inawezekana akaanzisha biashara ambayo wengine wanaanzisha. Kwa hiyo tukiangalia kwenye jamii zetu tuna wafanyabiashara wengi, wajasiriamali wachache, kwa sababu ujasiriamali unahitaji ubunifu zaidi. Ninatengeneza vitumbua hapa, nimeshaona hapa kuna wamama 10 wenyewe wote tunauza vitumbua. Hebu mimi ngoja nijiongeze, nikatafute hata shule niwe nafanya distribution ya vitumbua mashuleni, sawa eh? Na waacha wenzangu ambao wanasubiria wateja wa kila siku kama ilivyozoeleka, ni kupika ni kuweka barabarani. Mimi sasa naondoka hapo naenda odi, jamani, nina biashara ya vitumbua, nauza vitumbua, napika vitumbua vizuri tu. Labda mwingine anaweza hata anaenda na sample, yani hebu kuleni kwanza bule bule kwa leo, mnavionaje? Mkipenda kesho niwaletee, sawa eh? Yani unakuwa very creativity kuondoa matatizo yaliyopo. Baada ya pale ushaona kule kuna jamu ya wateja wengi, wafanyabiashara wengi, wewe unatafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo pale labda umeweka tu sample, lakini ukishamaliza unafanya nini? Distribution katika maeneo tofauti. Tunasema huo ndio nini? Ujasiriamali. Yani tunasema think beyond border, yani fikiria nje ya mipaka. Yani usifanye vitu kama wengine wanavyofanya. Wewe kuwa mbunifu zaidi ya vile vinavyofanywa au leta kitu kipya. Sawa eh? Tunaelewana? Sasa kwa haraka haraka hebu tujiulize kitu kimoja. Tupo hapa darasani. Hebu tujiangalie. Nikikwambia kama wewe ni mjasiriamali, kuna fursa gani ambayo inahitajika hapa darasani? Biashara siku zote tunawafanyia watu eh?
Yaani ukisema biashara wewe ni problem solver. Ukisema wewe ni mjasiriamali, yani upo kwa ajili ya kutatua matatizo. Kwa hiyo hebu tuangalie humu tulipo hapa hapa, tusiende mbali, tujiangalie humu. Nikikupa nafasi wewe mjasiriamali, utaanzisha activities gani ambayo hapa unaweza ukawahudumia watu kwa mazingira haya na kwa muda huu ambao tunakaa hapa? Humu kuna biashara humu ipo kabisa, inaweza ikafanyika. Vizuri sana. Mwenzetu amesema anaweza akauza maji ya kunywa. Yaani hapa tumefungiwa kwa muda fulani. Haraka haraka hapa mimi nikihitaji maji ni vigumu sana kushuka kwenda kuyatafuta wapi? Nje. Lakini nikiaona hapa, yaani hapa saizi angepita maji hapa, wangetokea hata watu wangapi wanafanyaje? Wananunua. Huo ndio ujasiriamali. Ehe. Vitafunwa. Kuna mtu hapo unawaangalia hawa watu waliopo hapa, hawa wanahitaji vitafunwa. Sawa eh? Kwa hiyo fikra ya kijasiriamali tunaenda tunaangalia mazingira tuliyopo. Hapa naona kuna biashara ya chakula, sawa eh? Lakini namna wanavyouziwa chakula lazima waje hapa, sawa eh? Sasa mimi nafikiria zaidi, hebu ngoja niende nipite madukani nikakusanye oda, alafu nawafanyia nini? Delivery. Yani una simplify. Ni kweli chakula kipo, ni kweli wengine wanafanyaje? Wanauza, lakini nani hapendi raha ya kuletewa chakula na nani ambaye anapenda kwenda kukinunua? Yaani tuashumu wewe upo ofisini, kuna mtu anakwambia mimi nitakuwa nakuletea chakula kila siku, bei ni ile ile, alafu ukija pale ofisini kwangu bei ni ile, utachagua kipi? Kwa hiyo wajasiriamali tunatakiwa tuwe na njia za kurahisisha mambo ili kuwavutia nini wateja, lakini pia kufanya vitu tofauti na mazoea. Tofauti na nini? Na mazoea. Angalia fursa zilizopo. Kwa mfano, Mchina anakaa anaangalia, tumezoea vitanda vyetu hivi, ukitaka kufagia uvunguni mpaka ukivute, sawa eh? Yeye anasema ni kweli kitanda kipo, ni kweli analala. Sasa natengeneza matairi chini ya nini, ukislide hivi eh? Kitanda unacho, tairi utanunua ununui? Kwa sababu ya nini? Yaani umesimplify, yani umerahisisha ufanyikaji wa kitu, sawa eh? Kwa hiyo hizo ndio fikra za ujasiriamali. Yaani unatakiwa uangalie huyu amefikiria hapa, mimi nafikiria zaidi ya pale, na kadri unavyofikiria zaidi ya pale unarahisisha mambo, na unavyorahisisha mambo wateja wanafanyaje? Wanakuja. Tumeelewana hapo? Tumepata concept, dhana ya ujasiriamali na biashara. Kule mwisho unanisikia eh? Tumepata tofauti. Nikijiita mimi ni mfanyabiashara na mwingine akijiita mjasiriamali, tumepata tofauti eh? Aya, sasa kama tumepata tofauti, sasa naomba mnikumbushe tofauti iliyopo kati ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Tupate tofauti tano. Tofauti tano. Tujaribu kuandika kama tulivyosema, faman kataba hafidha, atakayeandika amehifadhi. Kwa hiyo tujaribu kuandika kidogo, kwa sababu hii elimu tunayoipata hapa isiishie akilini kwetu, sawa eh? Ihame katika familia. Tena nilisahau kitu kimoja. Nilikuwa natamani mnapohudhuria kwenye hizi semina mnakuja na mabinti zenu, mnakuja na wale watoto ambao wanaweza kushika mambo na kuyaelewa, kwa sababu business ipo siku zote, yani business haiwezi kuepukika. Kwa hiyo mtoto unapoanza kumkochi huku chini, baadaye mnapozungumza swala zima la kuweka akiba haupati shida. Ukimpa hela ukimwambia lazima tufanye saving, hapati shida. Ukimwambia tunatakiwa tufanye biashara, tutunze hela ya biashara, tayari ana nini? Lakini sisi kawaida zetu tunawaficha watoto wetu biashara tunazozifanya, wengi sana. Anatakiwa ajue either a add more au afanye kile ambacho wewe siku huwezi kufanya, yeye akafanya. Tunaelewana? Kwa hiyo tunapokuja kwenye hizi semina, hizi semina ni za muhimu sana. Yaani kama una mtoto ambaye unaona anaweza kushika mambo, anajielewa, anza naye huku chini. Baadaye anakuwa mfanyabiashara mkubwa, baadaye anakuwa mjasiriamali mkubwa sana. Ukielewa wewe, Ukirudi nyumbani kundi la watu 9 hawaelewi, ukiwaambia tuweke akiba, huyu naye tufanye hiki haelewi, lakini wote mkichange mindset mnaenda sawa sawa. Na ndio maana tunasema sadaka ianzie nyumbani. Kwa hiyo hata hizi elimu ambazo mnazipata hapa, jaribu kuzitransform kutoka kwako wewe kwenda kwenye familia, kwenye familia kwenda kwenye ngazi nyingine ya watu wanaokuzunguka. Kwa sababu gani? Ndipo tunapoishi na ndipo tunapoweza kufanya kitu kikubwa kwa pamoja. Lakini ukielewa peke yako, 10 hawaelewi, wewe ni rahisi kukuvuta katika 10 wasioelewa, kwa sababu wingi wanasema si hoja, lakini kuna wakati mwingine wingi unavuta. Sawa eh? Wewe peke yako ndio unajua kuweka akiba familia nzima, wewe peke yako ndio unajua biashara. Mwisho wa siku unakosa ile internal motivation, unaacha vile ambavyo unavyofundishwa. Kwa hiyo tupitie pale dhana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni uwezo wa mtu kutambua fursa. Fursa ndo tatizo. Ukisikia fursa ndo nini? Yaani watu wanasema matatizo ni fursa. Yaani ukiliona tatizo, mjasiriamali kwake yeye ni fursa. Anatafuta njia ya kulitatua, na mwisho wa siku binadamu unapomuondolea tatizo lazima kukulipa. Ni wangapi tulikuwa tunawahi kuona hapa Msimbazi hapa? Ni Jangwani pale maji yanajaa, si ndio eh? Kuna muda kuna watu wengine hawawezi kufanyaje? Kupita. Kuna watu pale haraka haraka anaenda na fursa kukubeba mgongoni 1000. Sasa unaogopa kupita pale, utatoa 1000 utoi? Unaona? Kwa hiyo mjasiriamali anatakiwa a think beyond, aangalie kwenye sehemu alipo. Changamoto tu akiiona hapa anaona hii tayari ni fursa. Ngoja nitafute namna gani ambavyo nitakavyoitatua, mwisho wa siku hawa watanilipa. Kwa sababu siku zote mtu ukimuondolea matatizo ni rahisi kukulipa. Yaani ukisolve problem, umekuta sehemu labda kuna shida ya barabara, ukitoa lile tatizo, ukimwambia hapa unatakiwa ulipe 1000 moja, ni rahisi kuliko lile tatizo likiwepo alafu ukamwambia alipe. Kwa hiyo mjasiriamali lazima aweze kutambua fursa, kubuni mawazo mapya, kutatua matatizo ya jamii, kutumia rasilimali zilizopo. Kuna rafiki yangu mimi, unavijua vile vijiti vya lambalamba vile? Vijiti vile tunavyokula ice cream alafu tunatupa. Yeye sasa anatumia rasilimali. Sisi tunaishia tukila tunafanyaje? Yeye anachukua vile vijiti, anaenda kutengeneza urembo. Anaenda kutengeneza nini? Kuna namna ambavyo yeye anavipanga, alafu baadaye anavipaka rangi. Anavitengeneza kama boksi fulani hivi, katikati ukiweka ua anauza. Kwa hiyo anaangalia hii rasilimali iliyopo hapa, naweza nikatengeneza kitu na mwisho wa siku nikafanyaje? Nikauza. Kwa mfano, watu wa pwani kuna vifuu, si ndio eh? Sisi tunatupa vile vifuu. Sasa hivi watu wanaviokota vile vifuu, yaani ile rasilimali ile inaenda kutengenezwa vipawa, watu wanaenda kutengeneza hereni, madifu yale watu wanatupa. Sasa hivi wanachukua yale wanaenda kutengeneza nadhani majambia kama haya, sawa eh? Kwa hiyo mjasiriamali unatakiwa uwe na fikra za kuangalia kwamba hii rasilimali iliyopo hapa naweza nikatengeneza kitu gani, mwisho wa siku kikawa tatizo la watu nimelitatua na nikaweza kufanyaje? Kuuza. Ndio maana pale tumesema kuchukua rasilimali zilizopo. Lakini pia sifa ya mjasiriamali ni yule mtu ambaye anafanyaje? Anachukua hatari zilizopimwa. Tunaposema hatari zilizopimwa, kuna mtu unaweza ukamshirikisha ukamwambia tufanye biashara fulani, akakwambia nifanye biashara ya miamala, je, nikikosea milioni 1 yangu yote imefanyaje? Imepotea. Hapana, mimi siifanyi hii biashara. Sasa sifa ya mjasiriamali, anatakiwa awe na moyo wa kuchukua hatari, risk taker. Yaani usiogope kuchukua riski. We tu angalia faida na hasara, na kwenye upande wa dini tunaangalia na uhalali, sawa eh? Alafu kama wengine wanafanya, kwa nini wewe ushindwe kufanya? Kinachotakiwa ni misingi ya kujifunza namna gani wanavyo, lakini usiogope. Yani mtu unamwambia ufanye biashara ya miamala, yani fulani alivamiwa na majambazi, mimi nianzishe biashara ile ile. Hapana.
Anza biashara, labda ana uwezo wa kununua pikipiki. Fulani aliibiwa pikipiki, mimi sasa. Hiyo sio sifa ya mjasiriamali. Mjasiriamali anatakiwa awe na ujasiri na uwezo wa kuchukua riski, hatari. Na hata kwenye Uislamu biashara unatakiwa uchukue nini? Hatari. Ndio maana hata tukaenda kwenye vipengele vya uhalali wa biashara za zinazokatazwa kwenye dini, kuna ile biashara mtu anakukopesha alafu anakwambia ukishindwa kulipa deni lile, sawa linaongezeka. Yeye hataki kuchukua hatari. Au ukishindwa kulipa unatakiwa uuze kitu chako cha thamani nzuri kushinda ile yeye achukue. Yaani huyo mfanyabiashara hataki kuchukua hatari, yeye anaangalia tu faida, faida, faida. Sasa kwenye Uislamu hapana, biashara ina nini? Riski. Sawa eh? Tutajifunza namna gani ya kufanya biashara halali. Lazima uchukue riski. Usiwe tu unasema tufanye biashara ya ushirikiano. Sasa hii biashara nakupa milioni 2, lakini hii hela ikitokea tatizo, mimi sihusiki, niliotoa msingi ni wewe uliokopa, ndio unatakiwa ufanyeje? Ulipe. Sasa kwenye Uislamu ile tunasema ni dhima, kwa sababu biashara lazima uchukue riski. Kuna baadhi ya mambo ambayo wewe huwezi ukayaepuka. Tumefungua duka, ni kweli nimechukua hapa milioni 2, nimefungua duka tayari. Haya, usiku limeungua, mimi nimehusikaje hapo? Sasa wewe unamwambia ndugu yako kwa sababu nimekupa milioni 2 lazima ufanyeje? Urudishe. Maana yake wewe hutaki kuchukua riski, yani ni wewe tu, ni wewe tu. Sasa kwenye Uislamu unakataza, unasema kwamba lazima tuchukue nini? Hatari. Lakini kitu kingine, lazima mjasiriamali awe na uwezo wa kuanzisha na kukuza biashara au shughuli yenye thamani. Hapa huwa napenda kuzungumza sana, kuanzisha biashara sio shida. Kuanzisha biashara yani sio tatizo. Biashara ni nyingi ambazo zinaanzishwa. Shughuli inakuja kwenye kuikuza na kuiendeleza biashara. Kuikuza na kufanyaje? Na ndio maana mimi huwa napenda kusema kila siku, hususan hizi nchi zetu za Kiafrika, tunaanzisha biashara mpya. Yaani mwaka huu umenikuta nauza madera, sawa eh? Mwakani hautanikuta tena nauza madera, utanikuta tena nauza vitumbua. Kesho kutwa utanikuta tena nauza vikababu. Kwa sababu gani? Tunaweza kuanzisha biashara, hatujifunzi mikakati ya kuendesha biashara, kusimamia biashara, kukuza biashara. Kwa hiyo biashara ikija tuna changamoto kidogo, yaani Mama Fatuma aliniambia mambilimbi analipa, kumbe ndio hivi. Naacha. Nimesikia biashara ya mikate inafanyaje? Anaenda tena kuanzisha biashara nyingine. Kesho kutwa, mbona kuna changamoto hapa? Hapana, hii biashara mimi nafanyaje? Ngoja sasa hivi niweze kuuza mabatiki. Yaani hana consistency, hana mwendelezo. Siku unapata fursa unasema niliwahi kumuona fulani anauza batiki, hebu nimtafute, kuna tenda fulani ya batiki imetokea. Ah, mimi nishaacha, sasa hivi nauza madira. Tunakosa mwendelezo. Kwa hiyo tunaanzisha, tunaacha. Kama wapo waliofanikiwa kwenye biashara, ujue wewe kuna kitu ambacho unafanyaje, unakikosa, kajifunze. Na kama huyo mtu amekwambia hicho kitu kinalipa, muulize yeye anatumia mbinu gani. Biashara nyingine zina siri. Sasa wewe kama unaiga tu, umesikia fulani ameanzisha na wewe unaanzisha, kwa hiyo utakuwa unaanzisha unaacha, unaanzisha unaacha, mwisho wa siku maisha yameisha, hakuna kitu ambacho kilichosimama. Labda tukumbushane kwamba hakuna biashara ambayo ni rahisi, hakuna biashara ambayo, yani kila biashara ina changamoto, kila biashara ina nini? Jifunze namna gani watu walivyozitatua zile changamoto. Wanasema chochote kinachotokea hapa duniani ni repetition of the past, yani tunafanya marudio. Tunafanya nini? Yani babu zetu walishafanya biashara, bibi zetu walishafanya biashara, tofauti ni moja, zama. Sasa hivi tunatumia simu eh? Wenzetu simu kulikuwa hamna. Sasa hivi tuna usafiri, wenzetu walikuwa wanabeba kichwani wanapeleka Sokoni. Sasa kaangalie wewe unafeli wapi? Yawezekana sasa hivi ni zama za kufanya biashara mtandaoni, wewe umebaki na duka lako umelifungua, umekaa hapo unasubiria wateja. Watu wanaposti, wanafanyiwa delivery. Watakuja dukani saa ngapi? Hawezi kuja. Kwa hiyo lazima tufanye changing of mindset. Namna ya kufanya biashara ujifunze. Kitu gani ambacho nilikosea? Fata watu wenye uzoefu ambao wanafanya biashara, ujifunze. Yawezekana kuna makosa ambayo waliyapitia wakakuelekeza wewe usifanye kama walivyofanya wao, lakini wewe ukipata tu changamoto unaacha, unaanzisha kitu kipya. Mwisho wa siku hakuna biashara ambayo inaweza ikaendelea. Na hii ni mifano ambayo tumeitoa hapo. Mtu anaona watu katika eneo lake wanapata shida kupata chakula cha mchana. Nadhani hapa tumeelewana vizuri concept ya biashara na ujasiriamali. Haya jamani, kuna swali hapa, naomba tusikilizane. Mwenzetu amesema yawezekana sasa hivi anapika vitumbua, sawa eh? Lakini baadaye akawaza aongeze chapati na supu, baadaye tena atoke hapo apike nini? Biriani. Sasa hapo unachokifanya unaikuza biashara, yaani kuongeza katika kile ulichokuwa unakifanya sio shida. Shida ipo katika amepika vitumbua, ameona havimlipi, lakini hajaangalia tatizo ambalo linasababisha lisimlipe, ameamua tu kuacha. Kumbe tatizo pale lilikuwa yeye kwenda kutafuta wateja, lile eneo alilopo pale wateja wachache, wapika vitumbua ni. Kwa hiyo kitumbua kinahitajika, ila shida ni nini? Location ya kuuzia. Sasa huyu akiacha hiyo biashara tunasema amefeli, ameshindwa kutafuta wateja. Lakini mimi napika vitumbua, baadaye nataka nihame kwenye biashara ya vitumbua, nihamie maybe kwenye kununua viwanja na kuuza. Vitumbua ndivyo vimenisaidia kutoka katika kununua hayo maeneo ya kwenda kuuza. Wewe tunasema umeendelea kwenye biashara kwa sababu umemove kutoka small business umeenda kwenye large business. Si lazima biashara uliyoianzisha ndo uendelee nayo milele. Kwanza kuna baadhi ya biashara lazima uzifanye kwa muda. Tunaelewana vizuri? Kuna baadhi ya biashara lazima uzifanye kwa muda kwa sababu mbili. Kuna sababu ya kiafya. Kuna sababu ya nini? Kuna sababu ya kiafya. Kwa hiyo lazima ujipe muda. Mimi nitaifanya hii biashara, ni kweli inalipa, lakini baada ya muda fulani natakiwa nihame kutoka kwenye biashara hii nihamie biashara A. Na pale ndipo tunapojifunza namna ya kutengeneza maybe passive income na active income. Kuna zile biashara lazima uwepo ndo ziende. Anza kuzifanya kwa sababu unaanza huku chini, sawa eh? Lakini ifikie mahala uwe na biashara ambazo hata ukiwa haupo biashara inafanyaje? Inaendelea. Kwa hiyo hatutarajii miaka 10 msingi wako wa vitumbua ni kilo hii, hamna maendeleo kwenye biashara hapo. Lazima kuwe na improvement. Kulikuwa na vitumbua tena vizuri tu, naongeza na chapati, sawa eh? Naongeza na chakula, tunasema biashara inafanyaje? Inakuwa. Lakini kila siku pale pale tunasema hapana, hii biashara ifanyaje? Haikui, inabaki pale pale. Kitu gani kinafeli pale? Mikakati ya kutafuta wateja. Na asikufiche mtu, biashara ni mikakati ya kutafuta nini? Kwa sababu unaposema you are doing business, yani unafanya biashara kwa ajili ya watu, lazima uwatafute hao watu ili wapate kile kitu. Sasa kama unafanya biashara umekaa nayo hapo hapo, huna mikakati ya wateja, lazima hata mzunguko wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara, mikakati ya kutafuta wateja iwepo. Mikakati itakusaidia kuongezeka kwa mapato. Ukiongezeka kwa mapato kutakusaidia kufungua hata biashara mpya iliyotokana na biashara ya zamani. Kwa hiyo lazima uwe na plan, na ndio maana tumeandika hapo, lazima nijiandikie malengo baada ya miaka 10 biashara yangu natakiwa nione wapi. Sawa eh? Baada ya miaka 3 au baada ya huu mwaka, kitu gani natakiwa niongeze hapa? Labda niongeze dhana ya kufanyia, zana za kufanyia kazi. Sasa hivi ninasonga labda kama ni ngano kifua, sawa eh?
Nipambane, nitafute hata ile hand mixing ya kurahisisha kufanyaje, nisiumie kifua. Na huyu ndio mfanyabiashara. Lakini kila siku ukibaki kwenye dhana ile ile, maana yake unajimaliza, hakuna maendeleo, na mwisho wa siku kama haupo biashara imefanyaje? Hizi ndio biashara ambazo tunazoumia nazo sana wamama. Yaani mama zetu wameumia na hizi biashara, ndugu zetu wanaumia na hizi biashara, lakini sisi kama wajasiriamali lazima tuangalie hii biashara ni ngumu, niiwekee target. Faida nitakayoipata hapa niweke, nihamishe kwenye biashara ambayo itanirahisishia kazi. Mi kila siku niwe naamka saa 9 kwa ajili ya kwenda kuwaisha vitumbua barabarani, alafu ninarudi saa 3 ya usiku. Tunaona hapo? Lakini hali ilivyo nitapambana nayo kwa sababu no option. Lakini hii nitaitengenezea mikakati, faida nitakayoipata ni meki ili niweze kuanzisha biashara ambayo at least itanipunguzia nini? Maumivu. Au hata kama nitaendelea kuifanya, badala ya mimi kuwa napeleka sasa niwe na distributors, wasambazaji. Sio kila siku wewe unapita nauza vitumbua, nauza vitumbua. Nitaifanya kwa miaka 3. Lakini baadaye msingi ukue, niwe na watu wa kuuza. Ukiuza kitumbua kimoja na wewe utakuwa na faida 20. Ukiuza 100, tunaona wenzetu wanavyofanya. Wapo viwandani wanatengeneza, lakini watu wanatembea na madeli, hawafanyi wao. Lakini ukienda kuuliza zile biashara, wao wenyewe ndio walianza kufanya zile biashara. Mtu alianza kupika keki mwenyewe, anatembeza, lakini baadaye biashara ameikuza yeye, sasa anapumzika kidogo, lakini wapo ambao wanaomsaidia kazi, labda yeye anabaki kwenye uzalishaji tu. Sasa kila siku barabarani, kila siku barabarani, miaka yote. Ndio tunafika baadaye, na sisi wamama biashara zetu nyingi ni za moto. Tunakuja tunaugua ugonjwa gani jamani? TB ndio ugonjwa ambao unatumaliza sana, kwa sababu biashara inatumia moto mwingi, biashara inatumia vumbi muda mrefu, na tukirudi kwenye nyumbani hatufanyi zile tunasema health treatment, kwamba sasa nimefanya biashara ya vumbi muda mrefu, nitafute vitu vya kuondoa hata sumu, vya kufanyaje, maisha magumu, faida inayopatikana ni ndogo, mwisho wa siku unaishia kufanyaje? Kwa hiyo hizi biashara hata kama tunazifanya, ni kweli kuna mazingira ambayo huwezi ukaepukika, lazima urudi saa 5 ya usiku na kesho saa 10 na saa 10 uwe wapi? Lakini je, umeweka malengo na mikakati kuhakikisha kwamba hiyo biashara yako unaikuzaje ili utoke hapo ulipo kidogo ujipumzishe, kutoka kuwa mtu ambaye unaenda kufata samaki maybe feri, uwe mtu ambaye sasa unaletewa basi at least nyumbani, upunguze ile safari ya kuamka asubuhi, uwe tu unaandaa. Sasa hii haiwezi kufika kama hujajiwekea mikakati, kama hujajiwekea akiba kwenye ile biashara. Sasa nimetengeneza akiba nani, faida 10,000 yote imetumika, imebakisha msingi tu, kesho unaona eh? Kwa hiyo mwisho wa siku miaka inaisha, mambo yanabaki yale yale. Ndio maana lazima uandike malengo, uwe na update kwamba mwaka huu biashara yangu imekuwa au haijakuwa. Sababu ni nini? Sababu hakuna wateja, sababu ni location ninayefanyia biashara, au nibadilishe biashara. Haukatazi kubadilisha biashara, lakini kwa kufanya tathmini. Kuna wakati mwingine unabadilisha biashara, kumbe shida ni wewe, yaani namna unavyowahudumia wateja, wewe ndio unawafukuza mawasiliano yao. Zamani walikuwa wanakuja 50, kwa nini sasa hivi waje 20? Unawajibu vibaya, wanaondoka. Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima tujifunze wapi tunakosea, wapi tuboreshe, na kama kunahitaji mabadiliko basi yawe mabadiliko ya kweli. Na hatuja kukumbushana kitu kimoja hapa, tumezungumzia dhana ya ujasiriamali, si ndio eh? Tukajifunza tofauti iliyopo kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali, sawa eh? Lakini kuna kitu kimoja lazima tukumbuke. Kabla ya kuanzisha biashara, watu wanaanza na wazo la, na huo ndio ujasiriamali. Lazima uangalie hiyo biashara unayotaka kuianzisha. Je, katika hilo eneo inahitajika?
Au kwa sababu umemwona fulani amefanyaje? Kwa sababu ukianzisha biashara ambayo inahitajika, mara nyingi kutoka ni rahisi. Sawa eh? Ni rahisi, lakini watu wengi tunaanzisha biashara kwa kusikia, hatufanyi zile tafiti za kuona kweli hii biashara ninapoianzisha hapa watu wana uhitaji huo, ni sehemu sahihi. Alafu kuna biashara nyingine yawezekana ni sahihi, ila sio kwa eneo hilo. Tunaelewana? Unaenda kuanzisha biashara ya kuuza abaya moja elfu laki hii, ukiangalia circulation ya watu wa hapo kwa siku, mtu anahangaika na mlo wa shilingi hizi, atakuja kununua hiyo abaya kweli? Sasa nani kafeli hapo eh? Shida sio biashara, shida location ulioianzisha sio wateja sahihi. Ila hiyo biashara ni nzuri endapo ungeianzisha sehemu yenye uhitaji. Kwa hiyo lazima tuwe na mawazo ya kuanzisha biashara katika sehemu sahihi. Tuangalie fursa, kitu kinachohitajika na tuwaletee kulingana na uwezo wao. Tunaelewana eh? Yaani kuna sehemu ni kweli wanahitaji wax za 55,000, lakini wanahitaji, wanapenda, sawa eh? Uwezo wa nini hawana. Sasa wewe umetoka huku na milioni zako sio 50, umefungua duka zuri la nani, biashara ni ngumu. Sio biashara ngumu, wewe mwenyewe ulioianzisha hapo hujaangalia hao watu wana uwezo wa kununua hiyo biashara, wanahitaji. Umefanya research, umeangalia wanaofanya eh? Au ndo wewe unaenda kuanzisha kitu kipya? Kuna mtu mmoja mimi alikuja akaniomba, nataka nifungue biashara ya saluni very standard. Nikamwambia unaenda kuifungulia wapi hiyo biashara? Location aliyeniambia na wale watu. Nikamwambia ni kweli hamna mtu ambaye hapendi raha, lakini hao watu waliopo hapo hawana uwezo wewe kunyoa shilingi 10,000. Lakini biashara hiyo hiyo kuna sehemu ukienda kuiweka watu wanakuja kufanyaje? Kununua. Kwa hiyo kabla hatujaanzisha biashara tuangalie pia na wazo la biashara. Na wazo la biashara tunaangalia jamii iliyopo, uwezo waliokuwa nao, wanahitaji nini. Sawa eh? Jamii iliyopo, uwezo waliokuwa nao, wanahitaji nini. Kuna sehemu watu wanauza glasi ya juisi 5,000. Juisi hiyo hiyo ina ladha hiyo hiyo, ina sukari hiyo hiyo ambayo wewe unainua shilingi 1,000. Pale tunaangalia watu waliopo katika lile eneo, uwezo na uhitaji wao. Kuna watu wanahitaji huduma fulani, lakini ukiwapelekea hawawezi kulipa, alafu wewe umeenda kuanzishia, umefeli wewe katika kuanzisha biashara. Tunaelewana hapo? Tunaelewana vizuri? Wazo la biashara ni kitu cha msingi sana cha kuangalia kabla ya kuanzisha hizi biashara. Sawa eh? Kuna sehemu tunachukulia mfano, kuna sehemu unaweza ukaenda, kuna kijiji hicho kinahitaji sheli, kinahitaji, lakini tukiangalia gharama za kuiendesha sheli, ukiwaekea huduma hiyo hapo, wewe ulioanzisha biashara ndio itafanyaje? Itakukosti kwa siku. Watu wanakuja kununua hawa. Sasa sheli tunaiona huduma zake, wauzaji lazima wafanyeje? Lazima walinzi, sijui. Kwa hiyo kuna biashara nyingine, angalia watu unaowaanzishia na wanachokihitaji, na usiangalie tu kwa sababu nina milioni 50 basi naenda kuanzisha biashara sehemu fulani kwa sababu nina ule msingi, utafeli. Kuna sehemu watu wanahitaji kupanga nyumba za 10,000, 20,000. Wewe umeenda kutengeneza nyumba standard, umpangishe 100,000. Nani atapanga hiyo nyumba? Sasa nimepoteza hela nyingi sana, nimewajengea nyumba nzuri, tiles, sijui nini. Kumbe ile nyumba moja uliyojenga ungejenga nyumba hizi tatu, wapangaji 10,000 10,000, 20 20 ukawapangishia. Kwa hiyo hata kama unafanya biashara, unapeleka huduma, lazima uangalie watu ambao unataka kuwafanyia biashara. Kuna mtu atanunua andazi la 500, alafu kuna mtu la 500 anunui, anataka la shilingi hii. Tuchukulie mfano shule, ukawauzie juisi ya 1,000 watanunua, lakini wauzie ya 200, ya shilingi ya 50, Wananunua. Kwa hiyo kabla ya kuanzisha biashara lazima pia tuangalie na mawazo ya nini? Ya biashara. Hiyo ni sehemu ambayo tumepitishana. Kwa hiyo sasa pale tofauti kati ya biashara na ujasiriamali tunaona pale biashara ni kununua na kuuza bidhaa au kutoa huduma, lakini ujasiriamali ni kutambua fursa, kubuni suluhisho, kuunda thamani na mwisho wa siku unajenga nini? Biashara. Na ndio maana tumesema mjasiriamali mwisho wa siku anakuwa mfanya, lakini mfanyabiashara anaweza asiwe mjasiriamali. Kwa ufupi, mfanyabiashara anaweza kuuza bidhaa iliyopo. Ndio ile nilisema kwamba mjasiriamali anaweza akatengeneza kitu chake kipya na akaanza kukiuza yeye na kikaa tofauti. Lakini mfanyabiashara akiwa tu na msingi, akisikia hii sehemu anahitaji unga, anaenda ananunua kilichopo, analeta, watu wanafanyaje? Wana nani? Sawa eh? Kwa hiyo mjasiriamali anaweza kuona namna mpya ya kutengeneza au kuboresha. Sio lazima uanzishe kitu kipya. Au angalia yule anauza juisi, namna anavyoziuza juisi zake, hana package nzuri. Mimi nakuja upi? Nakuja na package kabisa, nimeifunga vizuri. Wewe ukiangalia tu very smart. Huyu akiangalia ya huku not smart, anasema nataka hii. Umeboresha. Sawa eh? Kwa hiyo pale unakuwa umefanya ubunifu kuboresha au kufikisha bidhaa hiyo kwa mteja. Kwa hiyo sio lazima mpaka nianze kitu kipya. Sasa mimi nitaanza kitu kipya kipi? Angalia walipoishia, weka vizuri. Na kwenye kuboresha kuna sehemu nyingi. Boresha kwenye huduma, boresha kwenye mawasiliano, sawa eh? Yaani mteja wako akifika umeanza kumpa pipi. Wewe unapenda upendi? Pipi shingapi? Eh? Alafu umefika umepewa maji. Alafu kitu unachouza pale kinakuletea faida ya 50,000. Haya, maji shingapi? Pipi shingapi? Unaona? Yaani tengeneza thamani ambayo mtu anajiona value. Mjasiriamali anakaa anaangalia hapa wateja wangu wakifika hapa huwa wanasimama. Sasa karibu hapo kaa, utapata hiki na hiki. Yaani unafanya modification kiasi ambacho watu wanakuwa interested kuja kwako. Umefika pale unawazungumzisha vizuri, unamuuliza mtu vizuri, anajisikia vizuri. Mwisho wa siku hata kama hataki kununua anafanyaje? Ananunua, kwa sababu binadamu huwa anapenda treatment, namna unavyomkea. Sasa wewe mtu anakujibu unamjibu vibaya. Mwisho wa siku mbona sehemu A wanajaa, sehemu B hawajai? Kumbe amekushinda tu kwenye mawasiliano. Sawa eh? Sasa tuende kuangalia. Jamani, naomba tuulizane maswali. Tumeelewa vizuri dhana ya biashara na ujasiriamali? Eh? Wapendwa, dhana ya biashara na ujasiriamali imeeleweka? Eh? Kwa hiyo tunaenda kuwa wafanyabiashara na yani usiishie tu kwenye biashara, yani kuwa mjasiriamali mbunifu, huku ndio utaenda kufanikiwa zaidi. Sawa eh? Tunaweza kuelewa tofauti kati ya mfanyabiashara na mjasiriamali? Eh? Tumepata concept eh? Tofauti kati ya mfanyabiashara yani katika kitu chako hicho hicho unachokifanya, add value, ongeza cha ziada, kuna wateja watakukimbilia. Haya, twende sasa, tunaenda kuangalia ni sifa za mjasiriamali mwenye mafanikio. Sasa naamini hapa kuna wafanyabiashara, naamini hapa kuna wajasiriamali, si ndio eh? Lakini mjasiriamali lazima uwe na unataka kufikia mafanikio. Utayafikiaje mafanikio? Au kuna mtu ambaye hataki kufanikiwa? Eh? Naamini hapa mmekuja wote mnataka kufanikiwa. Sasa nitayafikiaje mafanikio katika ujasiriamali wangu ambao ninaufanya? Haya, twende kuangalia pale sifa za mjasiriamali mwenye mafanikio. Andika sifa za mjasiriamali mwenye mafanikio. Sifa ya kwanza kabisa, Lazima uwe na maono, vision. Wapendwa, lazima uwe na nini? Wapendwa huko lazima uwe na nini? Maono ni nini? Yaani unaionaje biashara yako ya ice cream, ya kuuza ice cream baada ya miaka 5? Unataka ifike wapi? Yaani unataka kufika wapi? Ukishajiwekea maono ndipo utakapoanza mwendo. Sawa eh? Sasa hivi kwa siku nauza ice cream 100, lakini nataka baada ya miaka 2 niwe na uwezo wa kuuza ice cream kwa siku 1000. Hayo ni maono. Sawa eh? Sasa usiweke tu maono, tengeneza na mikakati ya kuyafikia maono. Sasa hivi nawauzia tu mtaani, nawauzia tu watu ambao wanakuja kugonga hapa. Nitaenda kutafuta sehemu zaidi ya 5 ya kupeleka ice cream zangu, tofauti na kusubiria hapa tu. Na inawezekana hapo nyumba zinazouza zaidi ya 20. Sasa utafikia hayo maono. Kwa hiyo lazima uweke mikakati. Ni kweli nataka niuze kwa mwezi niuze vitenge 50. Haya, ninamuuzia nani? Mteja. Nitampataje? Lazima uende kwenye mikakati ya kutafuta wateja. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hayo ndio maono. Maono, unajua unataka kufika wapi. Biashara yako yoyote iwekee maono. Yaani unaionaje baada ya miaka 2, baada ya miaka 3, baada ya miaka 4, baada ya miaka 5? Unaionaje biashara yako? Kama hauiwekei maono, maana yake utafanya kitu kile kile kwa njia zile zile miaka ile ile. Ndio maana tunakuja kugundua bibi fulani alikuwa anauza vitumbua miaka yote ni vile vile, faida haiongezeki, msingi hauongezeki, wateja hawaongezeki. Kwa sababu gani? Vision ya biashara yake ameiweka kuwa ya kawaida. Tunaelewana? Kwa hiyo lazima tuwe na maono. Lakini sifa ya pili, Mariam, sifa ya pili ya mjasiriamali, ubunifu. Ndio yale niliyozungumza. Add value, weka thamani. Yaani biashara yako iwekee thamani mpaka mtu aione ina tofauti na mtu mwingine. Sifa ya tatu, ujasiri. Hapa ndipo nilipozungumza kwamba kuna mtu ukimpelekea wazo lako la biashara atakukatisha tamaa. Atafanyaje? Yaani unaanza tu kuongea, we, acha mama fulani kafeli. Hivyo hivyo alikuwa anafanya kama wewe. Sawa eh? Lakini unatakiwa ujiulize kwamba ni kweli yeye amefeli, hakuna waliofaulu katika biashara hiyo? Wapo. Sasa yeye alifeli kwa sababu gani? Tunaelewana vizuri? Kuwa na ujasiri. Kuna baadhi ya mambo hutakiwi kuwaambia watu mpaka uyakamilishe. Tunaelewana vizuri? Yaani kuna baadhi ya maamuzi kwenye biashara hautaki kuambia watu mpaka, kwa sababu ya moyo. Kuna mtu mwingine ukimpa wazo, yani anawaza yani umesema umemtumia shilingi ngapi? Milioni 10. Ah! Wewe ushatapeliwa. Ushatapeliwa tayari. Unaacha. Kumbe ulitakiwa kuwa na ujasiri wa kusema kwamba mbona kuna ambao waliofanya waliofanikiwa, na mimi ni thubutu kwa kumkabidhi Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku unafanyaje? Kwa hiyo lazima uwe na ujasiri. Kuna baadhi ya mambo unatakiwa uyafanyie maamuzi magumu. Maamuzi, mjasiriamali ukiwa na moyo laini, yani ni rahisi kukata. Umepata changamoto unakata tamaa. Unaweza ukapata mtihani. Mimi niliwahi kufungua duka siku moja, ni stationery. Siku ya kwanza tu nimefungua, siku ya asubuhi pale washa kuja kuchokochoa, yani kupitia pitia. No. Nikasema sasa hii kazi, lakini mimi sijaacha. Nikasema kwani shida ni nini? Sehemu ambayo niliyofungua kidogo ni nje ya mji, na mimi nilikaa Nikatafakari, nikaangalia, nikasema hapa watu wanaenda kutafuta huduma za stationery ni mbali, sawa eh? Unajua bidhaa za stationery, si kompyuta, si nini, ni riski kuzianzisha katika hayo maeneo. Lakini nikasema naanzisha. Na kweli siku hiyo nimeweka vifaa. Siku hiyo hiyo usiku amekuja. Sema Mungu ni mlinzi. Wamejaribu kufungua, wamejaribu, wamejaribu. Sio alifungua kufuli la kwanza, la pili ndio watu hamiamia wakaondoka. Sasa angekuwa mtu mwingine pale pale asubuhi angesema nafanyaje? Yaani hapa hapana kwa kweli. Lakini nilikaa nikashauriwa, biashara ndio zilivyo. Hapa cha msingi tafuta nini? Mlinzi. Sasa mlinzi nitatafutaje wakati niko peke yangu? Nitamlipa shingapi? Biashara ni mpya. Lakini nilijidhatiti nikasema nitapambana hivyo hivyo. Lakini baadaye mji ukawa unakuwa, watu wanajenga jenga feremu, tukapata kama feremu ngapi, tukachanga, tukawa tunamlipa nani. Lakini siku ya kwanza unakaribishwa na wizi, si utaondoka? Lakini unakuwa na ujasiri, unasema hapana, ngoja tu nisimamie maono yangu na nimkabidhi Mungu, kwa uwezo wa Mungu jambo litafanyaje? Litaenda. Kwa hiyo lazima uwe na ujasiri. Lakini sifa ya nne ndio ile uvumilivu. Uvumilivu. Jamani, naomba tuseme uvumilivu. Uvumilivu. Tena. Uvumilivu. Tena. Uvumilivu. Tena. Uvumilivu. Jamani, tena. Uvumilivu. Tena. Uvumilivu. Jamani, biashara inahitaji uvumilivu. Biashara inahitaji uvumilivu. Inahitaji uvumilivu. Sio unakutana na kichangamoto kidogo, ndio hicho ninachokisema. Unaweza ukanunua pikipiki mpya leo ukampa mtu mkataba likafanyaje? Ile ni testing. Mungu anakutest. Anaangalia, imani yake ikoje? Ah, wameniroga, sio amenifanyaje? Ah, kumbe anasema, kumbe huyu dhaifu. Mungu wakati mwingine anaamua kukupima ili akupandishe daraja. Anaamua kupima ili akupandishe. Sasa wewe umepata tu changamoto kidogo tayari umeacha. Kumbe Mungu anasema sasa akipoteza hiki nitampa zaidi ya. Tuwe wavumilivu, sawa eh? Yaani hiyo ni sifa ya ujasiriamali. Aya, sifa nyingine ni nidhamu. Sasa hapa narudia tena. Jamani, tuseme nidhamu. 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 Sio watu wote wanaoanzisha biashara hawana akili. Sio watu wote wanaofeli kwenye biashara hawana elimu. Nidhamu inaendana na uvumilivu, kufanya jambo kwa muendelezo, kwa kufuata kanuni na sheria. Tunaelewana? Duka linatakiwa lifunguliwe mapema, kuwa na nidhamu nalo. Unatakiwa ufanye matangazo ya biashara yako, kuwa na nidhamu ya kufuatilia taratibu zile. Lakini kuna mtu akatembea tu siku moja akatangaza biashara yake, kesho kaacha. Ah, mimi nimechoka bwana. Hana nini? Hana nini? Nidhamu. Biashara ina kanuni, ina taratibu, lazima uzifuate. Ukienda kinyume na zile kanuni, lazima, hakuna miujiza hapo, mambo yanakuja tofauti, mambo yanakuja. Kwa hiyo lazima uwe na nidhamu. Umeweka malengo, umeweka ratiba, umeweka mikakati, umeweka kila kitu ambacho umekipanga. Fata kanuni na sheria, kuwa na nidhamu. Kwa mfano hapa, hili darasa ni awamu ya ngapi tunahudhuria leo? Leo ni awamu ya ngapi? Lazima uwe na nidhamu ya kuhudhuria hapa, labda kuwe na changamoto ambayo haiepukiki. Na ukiwa na nidhamu utaona utakavyoenda kuyafikia. Lakini tunakuwa wepesi wa kuyaanzisha mambo, nidhamu ya kuyaendeleza hatuna, na mwisho wa siku malengo hayafanyaje? Hayafikii. Lazima uwe na nidhamu. Wanafunzi unaoona wanaanza darasa la kwanza mpaka la saba wana nidhamu, sawa eh? Watu unaoona wanaofanikiwa kwenye biashara wana nidhamu. Kwa hiyo na nyinyi mmeanza kujifunza hapa, muwe na nidhamu ya kufuatilia mlichokiamulia, mwisho wa siku muweze kuyafikia malengo. Bila ya nidhamu hakuna kufikia, hakuna kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo nidhamu ni kitu cha msingi. Lakini sifa nyingine ya mjasiriamali ambaye mwenye mafanikio, lazima awe na uadilifu.
Uadilifu ni sifa ambayo inasisitizwa sana kwenye dini, ni sifa ambayo inasisitizwa hata kwenye community ya kawaida. Kama mjasiriamali hautakuwa mwadilifu, mteja leo umemuuzia unga wako wa uji kilo 1, amevutika, mwezi ujao unasema sikashanizoea, ngoja nipunguze ile kilo niweke nusu na robo. Uadilifu umefanyaje? Mwenyezi Mungu anaondoa baraka kwenye biashara ambazo hazina. Ndio maana unajikuta unaanzisha biashara, baada ya siku kadhaa inapata mtihani, kwa sababu uadilifu umefanyaje? Umeuondoa. Kama umesema haya maziwa hujaweka maji, usiweke nini? Kama unaona gharama ni kubwa kuliko wanavyotaka kuwauzia, it is better to acha. Tunaelewana? Unaweza ukajikusanyia pesa nyingi za faida, lakini ukaanzisha kitu kikakosa baraka. Umewadhulumu watu, umefanya uongo uongo, umefanyaje? Umejenga nyumba, kesho kutwa imefanyaje? Imefanyaje? Imeungua. Umewadanganya maji watu, unaweka maji kwenye maziwa, umeuza faida nyingi, nimepata faida, nanunua pikipiki, nimefanyaje kule? Limekula msamba. Kwa sababu gani? Hakuna uadilifu kwenye biashara ambayo ulikuwa unafanyaje? Unaifanya. Kwa hiyo biashara haishii tu kupata faida, inaishia hata ile faida Mungu anaishushia baraka gani katika kukua. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. Usifurahie tu kupata faida, ndani yake hakuna uadilifu. Chochote utakachoenda kukianzisha hakitakuwa na baraka, na kikikosa baraka mwisho wa siku. Kwa hiyo unaweza ukakosa kufanya uadilifu leo, matokeo yanaweza kuja baada ya miaka hii, si umeshasahau? Kumbe Mwenyezi Mungu ndo anashusha adhabu yake. Sasa hii hela alitafuta kwa njia hii, mimi naondoa baraka kwenye hichi kitu, si kilindi. Ushawahi kuona kuna mtu kaibiwa vitu afu vikarudi? Eh? Yaani Mwenyezi Mungu anaongea na wewe kupitia watu pia. Unaweza ukawa na mali yako hapa inataka kuibiwa, sawa eh? Alafu wale wezi wale wale wakajawa na imani wakasema, ah, mwacheni bwana, achana naye, tutamwibia siku nyingine. Mungu ana namna ya kukulinda. Lakini sasa kama hiyo mali na wewe umeipata kwenye wizi, ndio wale nao wanajazwa moyo wa kufanyaje? Wa ushetani wa kufanya mharibie, mharibie, wanafanyaje? Wanaharibu kweli. Kwa hiyo tunapotafuta riziki tusisahau kukumbuka swala zima la uadilifu, haki na uadilifu. Kwa sababu gani? Ndio vitu ambavyo vinaongeza baraka katika vile vitu ambavyo tunavitafuta. Lakini kitu kingine, sifa ya mjasiriamali ndio hii ambayo mpo nayo leo hapa, elimu. Jifunze. Ndio maana nilisema kwamba kuna mtu anaweza akakwambia biashara fulani hailipi, lakini umemuuliza kwamba hailipi kwenye kipengele kipi? Umejifunza? Wapo ambao wamefanya hawafanikiwi, wapo wanaofanya wanafanikiwa. Umeenda kuwauliza wanatumia mbinu gani? Umeenda kujifunza zaidi elimu. Yawezekana unafeli kwenye kutafuta wateja, yawezekana unafeli kwenye communication skills. Sawa eh? Lazima ujifunze. Biashara tu haishii kutengeneza, kuuza na kununua. Ina vipengele vya masoko, vya mauzo, bajeti, kila kitu inayo. Lakini sasa wewe umekariri tu, ngoja nianzishe biashara, inahitaji usimamizi, namna gani utasimamia biashara, vyote hauna. Sasa mwisho wa siku tunaanzisha biashara ambazo zinakufa, alafu unasema kwamba biashara ni nini? Ni ngumu. Kumbe umefeli kwenye elimu ya namna gani ambavyo unaweza ukafanya biashara. Jamani, elimu ni kitu cha msingi. Kama tulivyoanza mwanzoni, tulisema aya ile ya kwanza kabisa Mtume Muhammad aliyoshushiwa alisema kwamba ikra bismi rabbika alladhi khalaqal insana iqra wa rabbuka alladhi allama al-insana ma lam. Yani uwezi ukafanya jambo ambalo huna elimu nalo, utafanya tofauti tu. Na Mwenyezi Mungu kwenye surati Zumar anasema aya ya 9, hawawezi kuwa sawa waliosoma na wasio. Sasa utafanyaje jambo la wasomi wakati wewe sio? Lazima uwe na elimu. Kila jambo linalofanywa lazima uwe na nini? Kama huna elimu nalo utafanya tofauti. Wenzako wanafanya biashara, wanajua namna gani ambavyo ya kuhifadhi msingi, ya kukuza biashara, ya kutenganisha faida na matumizi. Wewe unatumia.
Zote unajua ni faida. Itakuwa hiyo biashara? Ndio maana tupo hapa kufanyaje? Kujifunza. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya mjasiriamali. Lakini sifa nyingine ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Ndio yale niliyosema kwamba kuna mtu anaweza akakukatisha tamaa na wewe ukaacha. Kumbe wewe ulitakiwa kwamba ukajifunze. Nimefeli, nimeanzisha biashara yangu hii, lakini mbona hainipi faida? Kajifunze, unaamua kufanyaje? Mwisho wa siku hauwezi kufika kule ambapo unatamani kufika. Lakini na kingine ni uwezo wa kutatua matatizo. Ndio yale tuliyosema kwamba hakuna biashara ambayo haina changamoto. Ups and down ni vitu vya kawaida kwenye biashara. Kitu ambacho unatakiwa kujifunza namna sahihi ya kuondoa changamoto, sio kuacha. Chochote kinachotokea duniani, wapo ambao vimeshawatokea. Sisi tunafanya marudio. Twende tukajifunze, aliibiwa, alitatuaje changamoto? Alifeli, alifanyaje? Lakini sio kuacha. Kuacha huku ndio kunatufanya kila siku tunaanza vitu vipya, tunarudia. Tunaanza vitu vipya, tunarudia. Sawa eh? Na mwisho mwingine, uwezo wa kuona fursa. Hapa tumejifunza. Na kuna kipengele pale cha 11 ni malengo. Kila biashara lazima iwekee nini? Malengo. Malengo katika faida, malengo ya wateja unaotaka kuwapata, lakini hatuishii kwenye malengo, namna ya kuyafikia. Umesema unataka upate wateja 50 mwezi huu, utawapataje? Wekeza pesa kwenye matangazo. Wekeza pesa kwenye nini? Na siku zote tunasema moyo wa biashara ni matangazo. Moyo wa biashara ni nini? Mimi naweza nikawa na biashara yangu iko nyumbani, kama sijaitangaza utajua? Hautajua, si ndio eh? Kwa hiyo lazima tuzionyeshe biashara zetu. Tutafute mikakati ya kutangaza, kuwafikia wateja, kwa sababu unaposema unaanzisha biashara, unaianzisha kwa ajili ya watu. Sasa kama watu hawana taarifa, watanunuaje? Tunaelewana? Kwa hiyo tujitahidi kuweka bajeti za matangazo, na sio tu tunasema matangazo ya digital, hata matangazo ya yale ya analog. Si jamani, tulikuwa tunaona zamani mtu anapita na spika lake anatangaza, anaandaa watu sehemu, anapeleka biashara zake. Biashara bila matangazo, biashara itakufa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayejua wewe unafanya kitu gani. Sawa eh? Kwa hiyo tumepita kwenye sehemu tatu: dhana ya ujasiriamali, tofauti kati ya mfanyabiashara na nani, lakini tumemalizia sifa ya mjasiriamali mwenye mafanikio. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uwe na hizi sifa. Ukikosa hizi sifa unaweza ukasema kwamba mi jamani nimerogwa, nimefanyaje, kumbe haujafuata hizi sifa. Kwa hiyo kwa leo mimi nilikuwa naomba tuishie hapa. Nilikuwa nafungua mlango wa maswali. Mtu yoyote ambaye ana swali, ana wazo, ana fikra, namkaribisha. Karibuni sana.